Madam Suluhu pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako. Mimi mtu mwenye angenitishia hapa ni Museveni peke yake. Sababu Museveni nikikojoa yeye anakojoa, makojoa inaenda nje kama nimesimama kwa balcony. Lakini mtu akisimama hivi anajikojolea kwa mguu.
Bado anainama.
Alafu ndio mnatishiwa hapa. Madam Suluhu, mimi niko na mimba yako natembea nayo kila saa. Na ni mimba ya watoto wanne ama watano. Madam Suluhu, president wa Tanzania, akisema ya kwamba analinda nchi yake. Na mimi nataka kuuliza wale wanaume wako kule Tanzania. Huyu ni mama. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond. Na hii ujasiri wako Harmonize, na hii ujasiri wako hauwezi amka asubuhi ukapea Madam Suluhu mimba. Kwa sababu mimi nashangaa nikiona mwanamke ametoa macho kubwa anaanza kulecture nchi yenye imesoma kama hii Kenya. Ati anaamurisha maskari wake ati mtu asijaribu kuingia nchi yetu iko na amani. Iko na amani na umechukua opposition leader umefunga yeye ndani. Bwana, mwanaume yoyote ama mnipe ruhusa tu hivi.
Uingie.
Nipeni ruhusa. Mimi niingie Tanzania. Niingie pale Ikulu. Nipe Mama Suluhu mimba. Asae watoto watano mfululizo mara moja hivi.
Na nyamaza.
Na nyamaza hata waiongea tena.
Hakuna kitu.
Mwanamke mwenye hawezi simama kwa balcony kama hii akojoe. Eh? Hadi ndiye anasumbua wanaume kule Tanzania na wanaume wanapiga makofi.
Wanapiga makofi.
Mimi nilishangaa sana nikiona mwanaume anapiga makofi na mwanamke anaongea ametoa macho kubwa hivi kwa goggles. Ati nalinda nchi yangu. Unalinda nchi yako kuweka watu wengine ndani. Bwana Harmonize, Diamond, amkeni asubuhi mapema. Peni huyu mama mimba. Asitusumbue bwana. Hii ni East Africa bwana, tuko na freedom ya kutembea. Madam Suluhu pewa mimba. Usae watoto watano mara moja, wacha ukumbafu.
Ukuwe na kazi ya kufanya.
Ukuwe na kazi ya kufanya, unajua mmekaa bure.
Lakini amepita menopause ndugu yangu.
Bwana menopause unajua venye unakonga huku na huku unapata mtoto bwana.
Hata Sara alipita.
Wacha kusema ati sijui nini. Bwana okay, nikukupea mfano. Senator governor wetu Susan Kihika, si amepita menopause? Kwani sisi si Wakenya tunajua mahali tunawekanga mpaka mimba inatoka. Menopause haimaanishi hatuwezi saa. Menopause unakonga kona zote mpaka mtoto anapatikana. So sisi tunataka kusema hivi, kama Diamond umeshindwa kupea Madam Suluhu mimba, mimi niko free kwa kukuja hapo Tanzania na niwafanyie kazi.
Tuko hapa
Kwa kulipia ndege.
Mimi hata sitaki wanilipie ndege. Nitaenda na fare yangu, nifike pale kama Madam Suluhu ashiki mimba ndio wanasema ako menopause, mimi najua mahali nitakonga mpaka nizae mtoto. Na mimi siwezi zaa mtoto mmoja na kupea mimba ya watoto wanne kwenda mbele. Unasaa mara moja. Mimi ni Mluya bwana, nimekula ugali, niko sawa. Kila mahali iko sawa, mkombero nimekula, njugu nimekula.
Mkombero.
Bwana Madam Suluhu, wacha kutishia Wakenya, wacha kutishia wanaume. Mwanaume si mtu wa kutishwa tishwa. Mimi mtu mwenye angenitishia hapa ni Museveni peke yake. Sababu Museveni nikikojoa yeye anakojoa, makojoa inaenda nje kama nimesimama kwa balcony. Lakini mtu akisimama hivi anajikojolea kwa mguu.
Bado anainama.
Alafu ndio mnatishiwa hapa. Mwanaume mzima ako na vitu zimejaa huku chini, anapigia mwanamke makofi hadi anasema ati anaongea nini? Bwana, niiteni huko Tanzania, niko tayari kukuja kukanyaga. Mnasema nini bwana? Nyinyi wa Tanzania bwana. Kwanza mkuje, mtume ndege yenu ikuje bebe hawa walemavu wenu wote waende huko Tanzania kwenu. Kwa sababu nyinyi tunawasaidia hapa Kenya, huko kwenu mnafukuza watu wetu. Mnataka kunyanyasa watu wetu. Boni Mwangi mmevunja yeye mguu, sasa hawezi tembea. Bibi yake anahitaji haki yake usiku, mmemfinya huko chini. Bibi hawezi pata haki yake. Madam Suluhu, niko tayari. Mimi nimejitolea.
Uko na mimba yake.
Mimi niko na mimba yako natembea nayo kila saa. Na ni mimba ya watoto wanne ama watano. Mimi ukiniita, niko tayari kufika hapo Ikulu. Kama mzee ameshindwa na kazi, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Upate kazi ya kufanya, uache kelele mingi. Unajua mwanamke akikaa bila kazi anaanza vitina ndogo ndogo.
Ndogo ndogo plot.
So Madam Suluhu ameanza vitina ndogo ndogo kwa nchi jirani.
Kwa nchi jirani.
Sisi mimi niko ready Madam Suluhu. Na mimi niko sawa kila mahali niko sawa. Juu watoto wangu wa kwanza bibi alipata mimba ya watoto wawili. Akafuatisha wengine wawili. Sasa mimi nikikuja hapo kwako wanne mara moja na tunafungia hapo sasa. Unapata kazi kila saa ni kunyonyesha, huyu analia anataka pampers, huyu anafaa kufungiwa nini. Unapata kazi ya kufanya kazi, si kitu ya kwanza kupiga piga mdomo hapa kila saa. Juu ukiamka hivi asubuhi, mtoto analilia pale. Huyu anataka umuoshe, huyu anataka umlishe, huyu anataka kunyonyeshwa. Utapata kazi za ngapi ya kwenda kupika mshene? Na dawa ya mwanamke mjeuri kama Madam Suluhu Ni mimba direct. Na usimpee mimba moja ya mtoto mmoja, atakusumbua bado. Pea yeye mimba asae watoto watatu kwenda mbele. Na mimi Madam Suluhu, Mungu amenibariki kabisa. Nimebarikiwa na matwins. Nikikuja huko kwako, haki ya Mungu aliye juu, mimi nakupea mimba ya watoto watatu kwenda mbele. Ndio utafanya kazi, utafanyia Watanzania kazi bila kupiga kelele, na hao watu wa Tanzania watafurahia, watanishukuru sana. Watanzania mupo, niko tayari kukucha. Hata kesho mkiniita tu hivi kesho asubuhi, mimi niko kwa ndege ndo huyo mpaka Tanzania airport. Nikishuka hivi mnipe time nipatane na Madam Suluhu, watu wawili pale Ikulu, watu wawili pale Ikulu. Nikipanda ndege nikirudi hivi, mwezi kiisha tuko na matokeo. Madam Suluhu miezi 3 zikiisha, ukienda kupima mimba ni watoto wanne wako ndani, vijana wawili, wasichana wawili, na hapo utafanya kazi kwa amani. Watanzania, mimi nawaomba mnipeni support nikuje pale Tanzania, najua kazi itafanyika mzuri. Madam Suluhu usiku analala bure, ana mtu wa kumsumbua. Mimi nitamsumbua tu one day only, one day only, mkinipea chance siku moja peke yake, nikikanyaka msiko, Nikirarua msiko, I think mnaelewa msiko, nikikanyaka huku kando center wapi mpaka kwanza uko umechenga mzuri, umbo lako linapendeza Madam Suluhu, lakini tabia ndo mbaya. Mimi sitaangalia tabia, nitaangalia mahali umbo lipo na nikutengeneze upate familia mzuri, na utaona venye utafanyia Watanzania kazi. Siku moja peke yake utakuwa unanitafuta mwenyewe. Hapa Kenya utakuwa unanipigia simu, kijana uko wapi? Mwili imekataa, inakuhitaji, njoo. Na hiyo Kiswahili yako safi, njoo baba, njoo mwanangu, nishakaukiwa, njoo. Na mimi nikikuja pale, kazi ndio hiyo ile Mungu aliniambia nikikuja katika hii dunia niifanye, na irarua kuirarua vizuri sana. Asanteni sana Watanzania, niko tayari kukuja pale Tanzania niwapee msiko watoto wanne mara moja kwa president wenu Madam Suluhu. Watu wa Tanzania, mimi niko na mimba ya Madam Suluhu na imenisumbua kwa muda mrefu, na venye nilikuwa nashindwa nitamwambia lini, lakini venye ameongea juzi nimepata opportunity ya kumletea mimba yake. So watu wa Tanzania, mimi nimekosa fare ya kufika Tanzania, na mimi ningeomba niwapee namba yangu ili nipate ticket ya kufika pale Tanzania, na namba yangu ni 0715 0720 67, 0715 0720 67. Yeyote atanitumia kakitu pale nifike pale Tanzania. Leo tuko mwezi wa 5, ikifika mwezi wa 8 Madam Suluhu utaanza kuona matokeo. Akiongea anatema kando hivi, atakuwa na kitambaa anatema kwa kitambaa, ili mimi niwanyamasishe Madam Suluhu asikuwa anaongea sana. So mimi nawaomba Watanzania, tafadhalini, nina mimba ya mama yenu imenisumbua kwa muda mrefu, nikitembea na umwa, niko tayari kuitoa sasa. Na mimba yangu ni watoto watatu mara moja. I think namba yangu iko pale. Yeyote ako na anaona naweza fanya hiyo kazi, rusheni kakitu hapo, mimi nifike pale Tanzania nisalamie Mama Suluhu, na najua mambo itakuwa sawa sawa.